Yeah, naam, karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo tukiwa ni tarehe 17 mwezi wa pili kabisa, na siku ya kwanza au Jumatatu. Kuna wale ambao wanatufuatilia kwa mara ya kwanza, cha kufanya ni kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zote zitakazokuwa zinakuja uwe unazipata. Hapa tunafundisha, hapa tunatoa taarifa za habari, lakini kwa sasa bado tuna taarifa za habari ambazo zinapatikana. Tunajikita sana DRC, tunajikita sana DRC kwenye uwanja wa vita, na ndipo kila mtu anataka kujua kinachoendelea kwenye uwanja wa vita ni kipi, na sisi kama Muteba TV tumeweka kambi maeneo yale ili tuwe tunakupa habari kila siku, kila kukicha. Cha kufanya ni kusubscribe, like, comment ili uwe unapata habari kwa uhakika sana. Lakini leo tutaangalia wapi ndipo paangali machafuko mengi na habari ikoje kwenye uwanja wa vita. Tutagusia Lubumbashi, tutagusia Uvira, tutagusia pia hata pale Bukavu ambapo tayari imedhibitiwa. Tutagusia maeneo mengi sana. Kwa hiyo cha kufanya ni tulia, fuatilia video hii mwanzo mwisho ili upate habari kwa umakini sana kwenye channel ya Muteba TV. Leo tuna habari kabisa, tunaanzia tarafani Fizi pale ambapo maskari wanatoka kwenye mji mwingine wa Minembwe kwenye mapambano wakiwa wanajipeleka pale Sebele. Tutakuja kurejea kwa hiyo habari, lakini tunajikita tena kwenye habari zingine ambazo zinapatikana kwenye mji mzima wa Bukavu pale ambapo silaha ndogo ndogo zinasikika maeneo mbalimbali, mashambulizi madogo madogo, sio makubwa makubwa, ni madogo madogo. Tunaposema madogo madogo ni dakika 5-6 mapigano yameisha. Hakuna mapigano ya saa nzima pale. Ni mapambano yanayoendelea kabisa mazingira yale. Tutakuja kuelewesha kwa nini silaha bado zinasikika pale wakati FARDC waliachia mji na wale M23 kuweza kuingia maeneo yale. Tutakuja kugusia hiyo habari tena, lakini tutakuja kuangalia habari ya kuanzia Goma, barabara nzima ile mpaka Bukavu, kuna hali gani inayoendelea? Tutakwambia tena hiyo habari. Na baada ya FARDC walikuwa wameingia kwenye mji wa Goma, kwenye mji wa Bukavu, lakini muda sio mrefu tena ikaja kuonekana M23 wameingia. Je, hawa FARDC wako wapi? Kwa sababu walionekana kipindi waliingia kabisa wengi, watu wote wakafurahi, lakini masaa 5 ya kupita tunaona sasa hawa ma M23 tukaona M23 tena wakaingia kwenye uwanja ule mzima wa vita au kwenye mji wa Bukavu.
Ndio wanaanza sasa tena kutembea sasa.
Sasa watu wengi wakabaki na maswali mengi, au FARDC walikuja tena, walienda wapi? Walienda wapi? Lakini kuna mapambano yanaendelea madogo madogo kwenye mji wa Bukavu bado. Wale maaskari ambao wanakimbia kwenye uwanja wa vita wanatamani, wengine wanatamani kurudi kwao. Kuna maaskari walitoka Kasai, wengine walitoka Kinshasa, wengine walitoka wapi. Sasa wengi wao sasa wanaanza kutafuta njia za kufanya nini, za kurudi kwao, manyumbani kwao. Unajua wengi maaskari FARDC sio wenyeji wa maeneo yale, wengine wametoka Makasai, wengine Lubumbashi. Sasa wengine wao wanaanza kukimbia vita. Wakati wanakimbia vita, tuseme kwanza ni vita, yani wanaachia tu maeneo, wanarudi manyumbani kama wamechoka vita kabisa. Ni kitu ambacho ni siasa, sisi hatuko na siasa, bali tunakutangazia kitu ambacho kinapatikana mazingira hayo. Basi wanakuwa wakitoka wanakwenda Uvira. Wakati wanapofika Uvira, tuliwatangazia jana, waliua karibuni 7 hivi au 5 maskari. Wakati walikimbia wanakuwa kwenye gari, wakavamiwa na wazalendo, wakawapiga masasi, wengi wao wakaanza kufa, wakaanza kulalamika, mbona tunapiga tena wazalendo? Chanzo ni kwamba wanapokimbia vita walifia kitu kimoja. Nafikiri jana sikuweza kuongea hili, lakini amekuja kutupata nyuma. Ni kwamba walifia kitu kimoja. Wakati wanakimbia vita, wana silaha, wana kila kitu. Wazalendo sasa wa pale Uvira ambao ni Wafulero kabisa, wanawaambia nyinyi mmekimbia vita, inatakiwa sasa mlete hizi silaha hapa, mlete hizi silaha hapa na zibaki hapa, kwa sababu sisi tunabaki tunachunga mji yetu. Kama nyinyi mmetoka mbali, basi acheni silaha hapa, pandeni meli, ondokeni. Wale ambao walikubali walipanda meli, wale ambao walikubali walipanda meli wakaondoka, wakaacha silaha pale. Lakini kuna wale wengine magangari wanabaki na silaha zao, wale ndio waliokuwa wanawashambulia. Hapo wazalendo wanaona kwa hiyo hamtaki kuacha silaha, wanaanza kushambuliana, wanatupiana masasi kabisa, na ndio masasi inayosikika kwa.
Kuanzia jana mpaka siku ya leo ni wale ambao wanakata. Kwa hiyo kifupi, wanashambuliana kabisa FARDC na wazalendo maeneo yale, kwa sababu wazalendo wana hasira na raia kabisa sasa hivi wana hasira. Kwa nini FARDC waachie mazingira yote, waachie mji wa Goma bila kupigana? Wakati walikuwa wamefunga pale kabisa Katana vizuri sana, na walitafuta karibuni wiki mzima au M23 hawakuvuka maeneo yale. Kwa nini waachie mazingira? Kwa askari wana paniki, viongozi wana paniki, raia wana paniki, raia wana kwanza kunyang'anya bunduki za maskari. Lakini pia tutagusia habari kamili kabisa pale mji wa Goma bado kunasikika masasi kabisa. Masasi inayosikika haiko kwamba FARDC na M23. Hapana, kuna mchezo unafanyika pale. Kuna vijana wadogo wadogo ambao wako pale miaka 15, 11, wanachukua silaha za wale ambao waliacha vita, wanazitupa, wanaogota wale vijana, wanakosa, wanaenda wanapora, yani wanaiba nazo, wanaingia kwenye maduka za watu, kwenye manyumba za watu, wanapiga masasi juu na wanapora. Hayo ndio masasi ambayo yanasikika kwenye mji wa Goma. Lakini pia sitoshe, watu wenye mji wa Goma ambao ni wamushi kabisa OG, kwa sababu wameonekana wakiwa kwenye nguo ya kiraia, wakiwa wanaenda wanaonesha wazalendo, kama ni kuogopa kufa ndo hatujajua, wakiwa wanaenda wanaonesha wazalendo wakiwa wanaenda wanaonesha M23 mahali wazalendo wanajificha, raia kabisa. Hatuwezi weka hapa kwa sababu siku hizi vyombo vyetu vinakataa kabisa sababu ya silaha, na ndio maana hata hizi picha tunaziweka hapa, wataki kabisa rangi ya kijeshi hapa. Kwa hiyo wakiwa wanaenda wanawaonesha FARDC wako pale, wanawavamia, wanaanza kupigana pa dakika 5 6 wanakimbia. So hakuna vita kabisa ya kwamba wanagombana gisi walivyokuwa wanagombana kwenye uwanja kabisa wa vita. Kwa hiyo hakuna mahali sasa hivi ambapo kuna mapigano ya mzuri FARDC kabisa anapigana na ndege, anapigana na vifaru, hiyo mapigano hakuna. Hakuna sasa hivi, kunabaki tu yale masilaha madogo madogo, kumaliza tu kelele kelele tu maeneo mengi mengi. Kwa hiyo hawa M23 wanakuwa wanazunguka kabisa kwenye mji wa Goma, wameleta vikosi vyao, wamepanda ku ofisi zote za serikali, wamedhibiti maeneo yote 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 yote, na kwenye meya wa mji, ofisi zote za serikali tayari wamedhibiti. Sasa baada ya kudhibiti, waongeza mitaani, sasa wanaingia mitaani, wanaanza kutafuta au makartier. Kuna watu wengi wanasema mitaani ni nini? Hiyo mitaani ni quartier. Baada ya kuingia kwenye makartier huko, wanaanza kutafuta wale M20, wale FARDC pamoja na wazalendo ambao waliingia. Kuna watu walikuwa wananiulizia maswali, wale FARDC waliingia, sasa walienda wapi? Ni kwamba waliingia kwenye manyumba na walikaa kwenye manyumba, hawakutoka tena na hawakupenda kwenda kupigana. Wakafika wakuvua mateni wanavua, lakini wengi wao walikaa na mabunduki zao. Wengi walikuwa ni wengi sana, kwanza ndo wengi sana kushinda hata M23. Sasa baada ya M23 kuingia kwenye mji wa Goma jana na leo tarehe 17, raia sasa wanaenda wanawaonesha bako pale, bako pale hivi kabisa. Mzalendo au mkongomani halisi anaweza kafanya hivi, anaweza kufanya kitu ambacho watu wa pale Bukavu wanakifanya. Hiyo kabisa wametumia maoni mengi sana, wanasema lazima tukikazia hapa, na kama tabia ipo pale watu waache, kwa sababu hakuna mkongomani ambaye anaweza akaonesha adui mahali ambapo mzalendo anakaa. Hakuna mkongomani ambaye anaweza kaonesha mahali FARDC askari wa nchi anajificha, afu anapeleka adui anaenda kujionesha eti ndio ule pale. Hiyo ndio mapambano ambayo iko pale, baki wagundua vile wanaweza kupigana, wanapigana, wakukimbia wanakimbia, kubaki wanabaki. Lakini pia habari kubwa ambayo M23 au M23 wanazidi kuzungumza kwenye mji wa Uvira, kwenye mji wa Bukavu, wanasema kosa kubwa sana ambayo Felix Antoine Tshisekedi alifanya ni kutuma mabunduki ili watu wa Sud Kivu wauane. Ndio vikao vyenyewe wanaenda wanafanya hivyo, kwamba hata ule mama mke wa Felix Antoine Tshisekedi ambaye ni banamuita ni premiere dame, ni mama namba moja kabisa wa pale DRC, anakubali bwana yake au anatoa bunduki ili watu wauane, kuliko ambie mume wake ya kwamba tupe njoo hapa tujenge barabara kutoka Uvira Bukavu au barabara kutoka Uvira Kalemie.
Sasa ndo meeting, ndo habari ambayo M23 ndio wanatembea nayo, ni kama vile wanachunganisha, wanataka kuonesha kwamba serikali ni mbaya, lakini tunataka tuambie kwamba tumepata siri nyingi sana ambazo zipo, ni ya kwamba miji yote ambayo imekamatwa itagombolewa, itagombolewa tena bila hata risasi. Ndivyo tunavyo bado tunatafuta utafiti huo bila risasi hata moja, bali kuna makubaliano. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekatala kuongea kabisa na awa M23 au hata awe mkubwa wa namna gani, amekataa kuongea na M23. Amekataa kwa sababu anaamini kwamba M23 mkuu wao ni Kagame. Lakini pia ameweza kuzungumza mambo mengi sana, akasema hata huyu Kabila, President Kabila aliyekuwa president pia iko nyuma, ndio mwenyewe anasimamia wakina Nangaa, anasimamia wote, anahitaji tena apande kwenye madaraka ili aongoze mara nyingine na nyingine, abaki pale. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tunazidi kukupa habari kwa makini, habari kwa ukaribu. Nafikiri mnatupata nafasi nyingi sana. Andika maoni yako, andika maoni yako popote unapotupata, andika nchi yako, mahali ulipo, andika hata bendera ili tujue taarifa zetu zinafika wapi na unatufuatilia kutoka wapi, na tunakuahidi tutajibu message yako, maoni yako yote ambayo utakayoandika tutakwenda kuyajibu kwenye studio zetu za Muteba TV. Tunaingia sasa kabisa Sebele. Sebele ni tarafa la Fizi, pale ambapo tayari hali inakuwa mbaya sana. Wanajeshi ni wengi wa kutoka Minembwe, wale nao wameacha Minembwe wameshuka pale tarafani Fizi ambapo ni Sebele kabisa kwenye Tanganyika, laki Tanganyika pale ni wengi kuliko hata raia, ni wengi sana. Sasa raia wanafanya kitu kimoja, wanaanza kuwanyang'anya zile silaha, wanaanza kuwanyang'anya zile silaha, wanakamata zile bunduki, wanasema sasa nyinyi mmekimbia vita, afu mnakaa na silaha nyingi sana au bunduki hapa hazina kazi, tupeni sisi wazalendo, tupeni sisi wazalendo ili tuchunge nchi yetu, kwa sababu tulishaichunga tu sana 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 kuanzia zamani. Kwa hiyo mtupe mabunduki sasa. Wale ambao wanakataa wanashambuliana. Habari hii inataka kufanana na wale wa Uvira, inataka kufanana na wale wa Uvira. Sasa wa pale Sebele hawajawanyang'anya mabunduki, ila wanasema mtupe, wakupana wanapana hivyo, na raia wametomboka. Maanake kifupi, watu wametomboka sana Kongo mzima, hawataki kusikia habari ya M23, hawataki kusikia habari ya Mnyarwanda na hawataki kusikia habari sijui ya Ufaransa wala wapi. Kwa hiyo Wakongomani sasa hivi wanataka kabisa amani ije kwa njia zozote zile. Tunaingia kwenye mji wa Bujumbura. Bujumbura Wakongomani wengi sana wameweza kukamatwa. Nafikiri nilipandisha habari hii muda sio mrefu, nilipandisha kwa ufupi sana. Wakongomani wamekamatwa pale wakiwa na passport zao, wakiwa na vitambulisho vyote vya kuenea, wanawakamata, wanawalazimisha waingie kambini, kwamba waingie kambini. Lakini sasa hii habari bado tunaifuatilia sana kwa makini, kwa sababu haiwezekani walazimishwe kwenda kambini wakati huku nchi ya Burundi na ya Kongo ina mawasiliano mazuri sana na kuna wanajeshi pale. Kwa nini wasake wanajeshi wafanye mswago kabisa wa Wakongomani ambao wanaishi Bujumbura? Uwe umejenga uwe hujajenga, wanakukamata wanakutupa. Yaani wamekaa kwa kile kinyumba zaidi ya sasa hivi ni leo ni siku ya pili, wanadai kwamba hakuna chakula. Serikali kama inatupata hapa ifanye nguvu iende ifate wale watu pale, ili iweze kuwatoa, kwa sababu wanawalazimisha waingie kambini. Hiyo ni habari ambayo ipo na tuna picha nyingi sana hapa za kutuma, lakini hatupandishi kitu kama vile mapicha ya vita vita sasa hivi, ila tunawaambia habari kamili zinazoendelea. Kwa hiyo wengi sana wanalia, wanasema wanakufa na njaa maeneo yale ya Bujumbura, wamewatupa tu kwenye kinyumba kimoja, wanawalazimisha waingie kambini, huku wana vitambulisho vyote, mapassport, malese passe, kila kitu kipo wako nacho. Sasa kama Muteba TV akili yetu imeishia hapo, hatuwezi kujua serikali inapanga nini, labda wafanye mikutano na waandishi wa habari, ndipo na sisi tutakapokuja kuogota habari moja mbili tutakuja kuambia. Lakini tukitoka hapo tunaelekea Lubumbashi. Lubumbashi kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Zobrata. Zobrata ni mtu ambaye yuko maarufu sana kwenye mitandao ya TikTok. Sasa hivi anachambua, kawaida yake ni kuchambua serikali, lakini sasa hivi anachambua kweli na ameweza kuzungumza kwamba M23 wameweza kuingia kwenye mji wa Lubumbashi, kitu ambacho kimeweza kuchemsha watu wengi akili sana.
Sasa kama channel ya Muteba TV tukafanya utafiti wetu, tukaona kwamba tukaanza kujadiliana, tunaona hivi M23 itaingiaje Lubumbashi? Haijafika Kalemi, haijafika Baraka, kwa sababu ni barabara moja tu, na kule hakuna mipaka ya Rwanda wala na Kongo, kule ni Tanzania na manchi mengine. Wamepita wapi? Kwa ndege, kwa nini? Sasa hiyo habari ikaonekana kwamba ni uzushi. Ni uzushi kabisa, kwa sababu kuna watu hawapendi kabisa Tshisekedi na hawapendi serikali ya Tshisekedi. Sasa kama channel ya Muteba TV tunazidi kufuatilia habari hizi kwa ukaribu sana, tutakuja kuambia. Lakini hiyo habari wakati alitoa, watu wengi sana wamepanic. Wamepanic sana, na mpaka mkuu wa majeshi kuweka kikao kwa raia kusema kwamba raia wawape wanajeshi wao confiance, kwa lugha nyingine waamini sana. Kama unaona mtu ambaye haiko sawa, hana vitambulisho na haumuelewi mwelewi, ni mgeni, ripoti moja kwa moja kwenye vyombo vya sheria. Ndivyo serikali ya Lubumbashi ilivyoweza kuzungumza namna ile. Kwa hiyo wakafanya kikao hicho. Sasa tukaangalia M23 imevukaje kufika kule. Ni kwamba wengi wakasema kwamba pale wanafanya vikao, kuna kambi pale wanachukua vijana wanawatengeneza kuwa M23 wakongomani wenyewe, na baadhi ya maaskari nao wanajifanya vile. Kwa hiyo kuna habari nyingi sana zinazoendelea. Na habari sasa ambayo tunakuja kupigia kabisa msumari na kwamba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iliweza kununua silaha nyingi, ndege nyingi, zote zimebaki mikononi mwa M23, ikiwepo Goma ilikuwa na silaha kubwa, mandege makubwa ya vita ambayo alinunua Urusi akayawekeza pale ili apigane na M23, lakini yote yamebaki pale. Silaha zote za mkoa zimebaki pale, ndege zote za mkoa za kivita zimebaki pale. Maanake M23 wameweza kujiogotea mizigo ya bure kabisa. Lakini sasa isitoshe tena uwanja tena wa ndege wa Kavumu umeweza kukamatwa vyote, ndege zote za kivita zile maskoi, sijui helikopta nini, vyote vya kivita, kwa sababu vile lazima vikae kwenye uwanja wa ndege. Vile vinakaa kwenye uwanja wa ndege, haiwezi kukaa kwenye kambi, hapana, ni kwenye uwanja wa ndege, sababu na zenyewe ni ndege, wao wanazitengenezaga fasi. Na ndio maana adui akitaka kupiga anawahi sana akamate uwanja wa ndege, kwa sababu atapata faida ya ndege, atapata faida ya masilaha makubwa makubwa ambayo hayawezi kutembea, atapata faida ya vifaru vinakuwa vinakaa sana sana, kwa sababu uwanja wa ndege ndo taifa, ndo nchi. Kikamatwa nguvu ya nchi inaishi. Sasa zile silaha zote tena wamepata nguvu sana hawa M23, zimeweza kubaki zile ndege. Maanake wakisema kwamba wapandishe zile ndege juu, waanze kupigana na zile ndege, itakuwa ni hatari sana, kwa sababu wanapigana kwa mguu tu na mambo ni hatari. Lakini M23 wengi wanasema kwamba maoni ya watu kwamba haina nguvu kabisa, bali tu FARDC wameingizwa kidudu fulani, wanaona wanapigania, wanapokea chini ya dola 40, na wale wageni wote wanapokea hela nyingi sana, na ndio kinaweka roho baridi. Mara wengine wanapigana na njaa kule kupori. Sasa hiyo ikaweka roho sana baridi, na wengi wakiwa hawataki kabisa kupigana, wanapenda kurudia nyumbani. Kwa hiyo silaha ndogo ndogo zinazidi kusikika na hakuna nafasi sasa hivi ambapo banapigana vizuri M23 na FARDC wanapigana, wanarushiana masasi makombora kama ilivyokuwa Sake. Hiyo fasi hakuna. Hiyo fasi hakuna. Kama channel ya Muteba TV tumeweza kuangalia kutoka Goma, Goma unaingia Sake, Sake Minova, Minova unakuja mpaka huku mpaka ufike Bukavu. Hakuna nafasi ambapo panapigana risasi nzuri kama ambayo ilikuwa inapigana mbele zamani. Hakuna kama channel Muteba TV. Sasa tunafuatilia na huyu hawa watu wa M23 wanatangaza sana habari ya kwamba mke wa Tshisekedi ameshindwa kutengeneza, kwa sababu yeye naye ni wa Nord Kivu, ameshindwa kutengeneza njia, bali anawatumia tu mabunduki ili ndugu zake wauane. Ndio miringi ambao wanazidi kutembea nayo kwenye mitaa yote. Lakini pia watu wengi wanasupport, wanasema wanakaa vizuri na raia, wanapiga picha na raia, wanakaa vizuri, wanapiga story. Sasa na wanajisema wao sio Wanyarwanda wala sio Watusi wala sio nini, lakini ukiangalia sura zao kwa kweli ni hatari sana. Kuna watu wengine wanasema kama mnahukumu watu kwa sura. Muteba TV haihukumu watu, bali inasoma comment za watu ambazo watu wanazidi kuzitoa kwenye channel pia, na sisi tunazitoa hizo comment ili zisonge mbele na watu wapate kuelewa kila ambacho kinaendelea. Wanajeshi ambao wanarudi Uvira wanapigwa na wananyang'anywa silaha.
Wanajeshi wanaotoka Minembwe kwenda Sebele wanapigwa na wananyang'anywa silaha. Kwa hiyo mtindo wa raia sasa hivi ni kunyang'anyana silaha, hawana mchezo, hawana mchezo kabisa. Ukikimbia vita au wakupige au uachie silaha. Kama uache silaha, haupandi meli wala boti kuenda popote. Kwa channel ya Muteba TV tunazidi kufuatilia habari nyingi sana ambazo zitakwenda zote kwa ukaribu.
Tunazidi kufuatilia habari
Channel ya Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment ili habari zingine zitakapokuja uwe unazipata kwa haraka haraka. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.